الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، chirangalile darsi hizi ni tarafu ya maradhi ya qalbi na dawa ze. Chirangalile yakana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadire katika marungu ya maadamu yimo chigawali chana mashangamira marungu mazima yangamira na maisha maadamu hangamira warikika na shitosata huwa katika watu wema nakutosata na maisha yote nakutosata na zirungu zingine zote tosata na Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo ni qalbi. Chirangalile katika darsi mbili spesiro kwayo qalbi maradhi yanayo sababu la sita usababisha maradhi ya qalbi ya kanda ni kumshirka mujitu, ya pili ni maasia, ya tatu chadie ni ghafla kuwako al-i'radu pamongo wal-ishtighalu bid-dunya, wanaziona dikwawe na shughulisha nafsi na dunia. Ndio isa chi mahalasish komero chadire ni tarfa al-ishghalu bid-dunya min asbab marad al-qalb. Kwa maadamu nashughulisha ruhu na dunia tu dunia tu dunia tu na kirasha ni sababu ya maradhi ya qalbi, kusababisha maradhi ya qalbi, imani itakuwa dhaifu zaidi. Kakhsani kasawi ipele dunia tu na dunia hulatoa hapa na iwo pesa zawe takuwa nazo takizila tapapa na kipakima zaidi na kuliwala akhira kila taka uko itasababisha maradhi ya qalbi. Kakhsani ambila ish ma ishta fa innaka mayitun waisha qadri yawe na sio kuisha siku moja itakenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquhu, mpende wawe na sulo mpenda siku moja takulatana nawe. Wa kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, wako katika dunia kama muntu marti ama mpitandila tujisi. I dunia chishughulisha zaidi chukushughulisha zaidi ambila mujitu ikodishize dunia mambile muntu tahutumikowe i dunia takhurashowe mtumishe na muntu takuntumikomi takomo katika taa na ijeza mtumike mtumule wantu wanamtumike wechilangala wallahi na hakika. Kwa sababu gani? Ngala muntu tunakira shu dunia busy nafakata hapa nakishiza container fulani nakuleta kitu fulani nakpanda nakishkila nakufanya jinsi mata usinzizi hapati. Lakini na muntu na umo katika rahma za mujitu, katika taa ya mujitu, shekhi mape mnangale takuwa umo misikitini tamkini tana umurugu tana fakataka hapa aminile na yaqini arzaki zote kwa hulaka mujitu, mujitu mtumola watu msaida, mujitu mtumola watu mtumika kila chintu. Isa mujitu ya ayuha alladhina amanu taqullaha, mtieni mujitu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, maadamu kila moi na darbate na rangale kesho mbele za mujitu pesherenive na kudirkamano nazo. Ha, wattaqullah, mtieni mujitu. Numake mala ingine inna allaha khabirun bima ta'maluna takhin khubura. Wala takunu, mujitu adiri siveni kalladhina nasullaha, kama wantu awaja wamliwero mujitu waliwero bajabu za mujitu jabu za khairi mahala ahlul ilmi majalisul khair waliwero ba fa ansahum anfusahum, takhuliwaza nafsiyo zimma itakiinshiriza kama hayawani takiinshirizo. Ulaika humul fasiqun, takuwa katika watu waovu na wenye kalbi sura wenye taa ya mujitu. Mujitu wasifia yade la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna min alfaizin. Adile wantu wa jannani na wantu wa muloni, wantu wema kalbi zao walikuwa chimdhukuru mujitu, kalbi zao safi, kalbi zao walikuwa tazimu na mishughuli ya dunia, hadile watakuwahi sawa watu wa jannani watu wa muloni mujitu. Ashabul jannati, wantu waliwanilo walikuwa kalbi yao mashughuli na dunia na maasia na kila chintu, humul faizun, ndio waliwanilo. Allahumma ij'alna min alfaizin alabrar. Mujitu nashfanya isa katika wanazioni wahadile kuja nyingi mikuja mingi hadire na kuna ningi na kuwa maadamu teka ningi ha na mizaha ni mibashari mingi na kulangala jawabu mbovu mbovu ambu kulangala wantu aura zao sambovu na usinzizi mingi hadire zote hizi ni moi katika sababu sababisho maradhi ya qalbi. Qalbi kwa inakukutana inakuwa baidi na mujitu inakuwa moyo katika watu wema wambe maana ya bunayya, ewe maana wala tukthiri nauma, Fanye usinzizi mingi, fa inna an-nawma ya'ti sahibahu faqiran yawm al-qiyama, mambile sababu usinzizi humfanya menewe naye siku ya kiyama ya fakiri. Itakuwai sawa velero tukusala sala ya jamaa, tukusala kashukuru ka jamaa, na menzi waondoshero ka bardi ka dibu ka kila chintu enzero salilo, itakuwai sawa velero kuwaye na uji itakuwai sawa? La yastawi, haiwi sawa. Isa Sidina Umar radiyallahu anhu wa ardah hadire sababu ya maadamu kuwa kalbi inakuwa kasi, inakuwa inakukutala, hadire ni kuwayo na mikudhi inakuwa mingi, maadamu mikudhi, mibashari, milaghu ya dunia, kila chintu bighairi dhikrillah, tanamdhukura mujitu, hadire fa innaha qaswatun, ni qaswa husababisha qalbi na kukutale, na qalbu alqasi jadile qalbi kukutale wa baidi na mujitu. Isa maradhi ya qalbi na dawaze niyo Mtume sallallahu alaihi wasallam chetelela ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rahma we katika watu wote. Chetelela chambireni hadire moi katika maradhi ya qalbi dawaye ni dhikrullah. Kasani kasa aya Allah subhanahu wa ta'ala yadilo ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kadhikri Allah subhanahu wa ta'ala qalbi izi wana itmiinan, utuvu wanayo na watu qalbi zao watuziro jihadire katika darsi spisiro ha ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, takhpata radhi za mujitu chiwawe mdhukuru la mujitu qalbi qalbi mutma'in na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala chifaramileni qalbi zitu ndizo zitakuwa barabara, zitakuwa safi, zitakuwa ziko karibu na mujitu. Hadini ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hadire eni wantu ni maminiro mujitu, mdhukureni mujitu masku na munti, na msabiheni, mdhukureni mujitu ningi na msabiheni mujitu masku na fijiri, fijiri na masku msabiheni. Na numake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hadire mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, hadire mfano wa mtu namdhukuru mujitu ni mfano namna gani katika mujitu msifire alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamdhukuru mujitu wasimemo, wanamdhukuru mujitu wakalento, wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, wanafikirila lumbo la mujitu kuzimu sabaze unzirei, mbona nta ina chintu tashkhadarai na kurebo langala numbani kako mtanani tuwe mbo ina ulkuta ka apo ulkuta ka apa ulkuta ka apa na kureba chiza jumba zima tukuminika kuzimu nzima ya mujitu yunziro ta ina muntu irebero wala ta ina amadin irebero kwa ina yonguzo na kurebo ha. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Hadire moja tukuumba tu iwe kuzimu nzimazi hizi kama tezo matezo au ni watu wanamdhukuru mujitu kalbi yao ile tuminani ndiwo hutamburu wana kalbi yao wanomato uona zitu kama hizi, lakini alqalbu alasi walqasi, qalbi ya muntu anso mujitu ikukutero itakuona izintu kama hizi luka wawe na kuona ha mujitu deni katika alhakumu hadire lu kawani na iwa yaqini latarawunna aljahim, sula kiwona apo si sula mtiya mujitu kiwona, thumma latarawunnaha aina alyaqin, hadire jisi sula kuwa na kiwona, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, lakini iwa neema zote za mujitu khupero takuwa na khuza. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, hadire mfano wa muntu namdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala qalbiye namdhukuru mujitu fijiri chondoka subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, namdhukuru mujitu mathali tasbihi maramia astaghfirullah alazim atubu ilayh, na kuleta toba jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam jetu maramia Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam maramia, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah maramia, la ilaha illa Allah nakwetu maramia, na kisfanyo ningi qul wallahu maramia, na kisfanyo ningi na mdhukura mujitu limile haliwi bal kavu illa kadhikri Allah subhanahu wa ta'ala, na mdhukura tu na mdhukura tu hadire. Walladhi la yadhkuruhu, na uje mfano hadia mtu mdhukura mujitu na mfano uje amdhukuri mujitu, kamathalul hayyi wal mayyiti, ni mfano wa mtu hayyi na maiti. Mtu amdhukuri mujitu, mtu asi yimo ijegani ni kai hayawani tena kumfaisha ruhuye wala tena kumfaisha umma ya Islamu. Huyu ni mfano wa maiti, mtu filo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro hadiri ni kama qalbi ya mtu inamdhukuru mujitu, qalbi ni hayyi, qalbi inayo nuru, qalbi za watu wema humwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usizizini moi karka wake wema. Siku moja vilile shekhi mambile, ewe shekhi ndonrangala mi mtumile maana mambile ndonrangala mino maradhi nayo shekhi hadire baadhi yami kwenda kumnangala hadire shekhi ndangala mi fanyize dhambi gani wa lero tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takunila kwa usingizini fanyize dhambi gani shekhi na hile baadire ya iwe humona kila mtu wallahi hadire kila masku illa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadire hunilila kwa usingizini petei daraja kama hizo ya kumdhukura Mtume hadire mimi nami qalbia hadi ibarete ba na limila kuami saliza Mtume tu inezo saliza Mtume isa mtu kama oya hadire na yawata kwa siku tatu Mtume tamilila hata na kumeradawa kaifa si hata siku moja maadamu huwa marantu mmona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukuona nuru kama hizo ya kalbio ni minza insha Allah taala mujitu nashikatabila nashfanya ahlul khairi watu watakadiru muona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man raani fil manami faqad raani haqqan, hadire muntu takumbona kausinzini mbene haki jisami niko kaksa shaitani hadire qadir tamathila na sura za tereza tereza kwa ana kundeta nini kamilo uni Mtume si chiwawe mene ndiye mujitu nashika tabira insha Allah taala nashfanya ahlul khairi moja ni watu madhaifu maasia ya wale mingi moja chisamehe moja chiraheme moja qalbi zitu tira itminani tira nuru moja shipe tawfiqi Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik mujitu nashpa lamna yasim dhukura nashfanya karibu naye qalbi yetu inawe safi inawe maana inawe na mahaba na mujitu inawe na mahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inawe nayo. Isa Ibn Abbas moi hadire shaitani ni kama noka hadire uko katika qalbi hadire chidhukura mujitu maadamu chimdhukura mujitu hadire subhanahu wa ta'ala huwa shqadara kama chibuzi tu jisishqadara chizima chiwo na humamara ka adabu kana tu amdhukura mujitu wa mukhalbini china kwa shqadara kama shkorofi wa china kambata kama halamoi lakini hadi wa idha ghafala an dhikrillah waswasa hadile mara moja ghafilika na mdhukura mujitu takuteteme waswasi jisai iyi na unziro dunia iwalikoi ije jisai mujitu naye na munziro ini jisi wafanya ikhsala yo dunia ije tu yo chifo yiko kondokoa mistashiba jisi zote takuteleza teleza kama shpira kasamanzi kalbio imilikiro ndiye kalbio so we milikiro chiona ruhu anafanya maasia chiona ruhu yuko baidi na mujitu iwa shetani kalbio na kiterezo terezo chiwawe hapa duniani kalbio shetani milikiro na kiterezo akhira na urajagani uzaru huyo langala ruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala langala mujitu na kurahama nasi na chirahma wote insha Allah ta'ala. Na pokela Abu Darda radiyallahu anhu ardaha dire man dawama ala dhikri llahi muntu wadire takhfanyo daima kumdhukura Allah subhanahu wa ta'ala dakhala aljannata wa huwa yadhaku hadire takiingira katika janna hali yanakteko kakhsani tizakteka madamu takambilowa ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna ewe nafsi iwe mutmainani nana khambilo malaika tumila na mujitu na khusumira khati izo hali ya mauti irji'i ila rabbiki rudaka Allah subhanahu wa ta'ala jisayin rude radiyatan mujitu na khutala wafdi khullo radi mardiya takhupa yawe takuli dhikro fadkhuli fi ibadi. Allahu akbar ewe mtanawa ingia katika watana wema fil illiyin ha wadkhuli jannati takiingia katika janna ya ingia takambilowa hadire takiingia wa huwa yadhaku yenakteko Kwa kudirka man Allah subhanahu wa ta'ala hadire na moka kwa wanaziona hadire dhikrullahi yashrahu as-sadr, hadire fungula sadri qalbi ya maadamu, wa yusi'u al-qabr, hadire qabri ya maadamu ifanya wasi'i, hadire quburu dhakirina wasi'atun, hadire qabri za wantu mdhukuru mujitu ni wasi'i zaidi, hadire wa dhikrullahi na dhikria mujitu, kumdhukura mujitu kila mara, kumdhukura mujitu, kumbuka sala zo, kumbuka zaka zo, kumbuka Ramadhani, kumbuka matoyo kwawe na kuhafidha jabu za mujitu, hadire yahfadhu al-awqat, hadire kuhafidhira wakati chizakhtereza na iwa wakati fulani nazo dhikri humdhukura mujitu, usoma qul wallahu, wallahi wakuliko wantu masku atichisoma mpaka chisoma ayatul kursi 10,000 na chilala wakuwa moyo usoma qul wallahu mpaka mara 10,000 kiza halali isa ha adire man laysa moyo katika wanazuoni de man laysa lahu wirdun fahuwa kalqirdu, adire muntu tana wirdiba kwa hicho ndo kumdhukura mujitu kadha, aya za Qur'ani kadha, sali za mtume kadha, hadi ni kama mfuye tu, ni kama adamu kiinshiriza tu kama ng'ombe, yalla chilave chilave na kudaka na kulala na kudaka na kulala na kwenda kabrini latila maitio ila tilapo finishila mibigo ya khanzizi, wal billah. Hadire wayuinu ala shadaidi, hadire humsaida muntu katika shida zote qalbi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ajaban liamri almu'min as-sabir ash-shakir fa inna amrahu kullahu khair, hadi ajabu ya amri ya mtu mu'mini sabir ashakir, usawarato na humshukuru mujitu, amri zote ni khairi. Ichimpata jabu njema hadire humshukuru mujitu, hufuraha ni khairi. Ichimpata msiba hadire husawarata nako ni khairi tu mbele za mujitu. Hadire hiyo kupatwai ni illa kwa muntu qalbi ituziro na Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala darsi inda tatu ni part 3 ya tarafu ya maradhi ya qalbi na dawaze istapatikana zote na darsi zingine katika Albarawi YouTube. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.